Nchi ya BUKINAFASO chini ya uongozi wake mwanamapinduzi Kamanda Ibrahim Traore, nchi ya BUKINAFASO imeamua kuitoa lugha ya Ufaransa kama lugha rasmi katika nchi hiyo. Kwa sasa hivi bado wapo kwenye mikakati ya kuweza kuchagua lugha gani wataweza kuitumia, lakini lazima itakuwa lugha ya hapo hapo BUKINAFASO. Lakini tunapoendelea lazima watakuja kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya nchi ya BUKINAFASO. Pia nchi ya BUKINAFASO imefungia gazeti maarufu nchini BUKINAFASO, gazeti la Ufaransa, kwa kulifungia na kukataza hilo gazeti lisiendelee kutoa machapisho yake kwa sababu lilikuwa linatoa habari za kupotosha wananchi wa BUKINAFASO. Pia nchi ya BUKINAFASO imeamua kutumia joho au vazi wanaovaga wahitimu baada ya kumaliza vyuo vikuu, wameamua kutumia vazi la Kiafrika. Kwa hiyo nchini BUKINAFASO sasa hivi ukimaliza elimu ya chuo kikuu, joho ambalo utavaa ni joho la Kiafrika. Kwa hiyo BUKINAFASO inaendeleza mapinduzi tunahitaji wa Afrika. Pia nchi ya Mali na Niger zimeamua kufanya mpango ya kujitoa na kuacha kulipa ushuru kwa nchi ya Ufaransa kama ushuru wa ukoloni au ushuru wa utumwa. Nchi ya BUKINAFASO ilishajitoa kwenye mpango huo wa kuendelea kulipa ushuru kwa nchi ya Ufaransa kama ushuru wa kikoloni, ushuru wa kitumwa, ambapo huu ushuru ambao wanalipa hawa nchi zote ambazo walitawaliwa na Ufaransa ambazo ni nchi 14 ni ushuru ambao wanalipa bure. Nchi ya Ufaransa inachukua zaidi ya dola bilioni 500 kila mwaka kutoka kwenye makoloni yake yaliyowatawala bila kufanya kazi yoyote zaidi ya kuendelea kunyonya Afrika. Ndio maana unaona nchi nyingi za Kiafrika ni maskini, kumbe utajiri unaenda nje kwa wakoloni ambao madeni haya hatukutakiwa kuyalipa, labda wao ndio wangetakiwa kutulipa kwa jinsi walivyotufanyia na hadi wanavyoendelea kutufanyia sasa hivi, kutuendelea kutuibia kwa kutumia viongozi wetu ambao hawajitambui. Nchi ya Niger ilisaini mkataba huo wa kulipa ushuru kwa mkoloni wake ambaye ni Ufaransa tangia mwaka 1965. Nchi ya Mali pia ilisaini mkataba huo wa kulipa ushuru kwa mkoloni wake ambaye ni Ufaransa mwaka 1972. Nchini Kenya kuna habari ambayo inasema kuwa nchi ya Kenya inategemea kutuma wafanyakazi nchini Israeli zaidi ya 1500 waende kufanya kazi kwenye mashamba ya Israeli, na Israeli inahitaji wafanyakazi saizi kwenye mashamba yake ni kutokana na hali ya vita inayoendelea huko nchini Israeli, ambapo wafanyakazi wake wengi wa sekta ya kilimo zaidi ya 40,000 na wameondoka nchini humo kutokana na vita vinavyoendelea. Ila naona viongozi wa Afrika wanazidi kupeleka Waafrika kufanya kazi kwa sababu wanajua kuna Waafrika ambao wako tayari kuuza roho zao kwa sababu ya pesa. Afrika tupo pamoja. Boom.